Mpigie Bwana Yesu makofi makubwa kama unaweza. Naomba ukae. Naomba upate nafasi ukae na tuwe na utulivu. Mwaka huu 2016, our motto statement au andiko letu kubwa ni kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 7 na ule mstari wa Genesis chapter 9 and verse 7. It is from Genesis chapter 9 and verse 7. Genesis chapter 9 and verse 7. Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 7. Unasema hivi: nanyi, mwambie mwenzako, nawe zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi mkaongezeke ndani yake. Haya ni maneno ya kawaida sana ambayo Nuhu alipotoka ndani ya safina akamtolea Bwana sadaka. Akamtolea Bwana sadaka katika kila mnyama aliye safi. Na baadaye Mungu akapata ile harufu njema ya kumpendeza. Mungu akamwambia Nuhu, nitaweka agano na wewe kwamba sitaiangamiza dunia kwa maji tena. Na hili agano sasa, utakapoona upinde wa mvua, it is my covenant, it is my agreement, it is my contract kati yangu mimi na nyie kwamba sitaiangamiza dunia kwa maji tena. Ndipo akasema sasa, nanyi mkaongezeke, zaeni sana katika nchi mkaongezeke ndani yake. Baada ya mawimbi yale, baada ya mafuriko yale, baada ya dhoruba ile, akasema zaeni muongezeke. Hili ndilo neno la Mungu ambalo Mungu ametupa mwaka huu, kwamba mwaka huu kila mtu atazaa na ataongezeka kwa jina la Yesu. This does not mean only biological productivity. It doesn't imply only biological productivity, but it is a total increase on whatever that you're planning to do. It is a full increase. Ni kujaa kwenye kila eneo ambalo unataka kufanya. Kwenye biashara, biashara zitazaa ziongezeke, mitaji itazaa iongezeke, baraka zitaongezeka, masomo yataongezeka na mtajaza katika nchi. Kama ulikuwa na maduka ya pharmacy mawili matatu, basi utazaa uongezeke, yaijaze nchi kwa jina la Yesu. Ukilichukua neno hili kuwa vile, litakuwa vile vile kama ulivyolichukua. Neno la Mungu linapokelewa kwa imani. The word of God is basically received by faith. When I say, you believe it, you take it, you receive it, it becomes yours. Biblia inasema lolote muombalo, mkiamini kwamba mmepokea, yatakuwa yenu. Whatever you ask in prayer. Number one, ask in prayer. Number two, believing that you have received it. Number two is to believe that you have received it. Then it shall be yours. Chochote mtakachoomba katika maombi, mkiamini kwamba mmepokea, yatakuwa yenu. Hebu tuseme amen. Bondeni kule nisikie kelele za amen kubwa. Bondeni nisikie kelele za amen kubwa. Hiyo amen sio ya bonde nalo lifahamu. Hebu nisikie tena amen kubwa. Vizuri. Kule gorofani nisikie amen kubwa zaidi ya bondeni. Kule juu ya gorofa nisikie amen kubwa zaidi. Chini ya gorofa nisikie haleluya. Katikati hapa nisikie amen. Hapa nisikie amen. Vizuri sana. Sasa Jumapili iliyopita tulianza kazi.
Tulisema sisi wito wetu ni kuwarudisha walioibiwa. Ni wito ambao watu wengine hawashughuliki nao sana, kuwarudisha walioibiwa. Na kwenye Biblia kuna proof zaidi ya 11 kwamba Mungu anafufua wafu. Sasa watu kwa sababu ya uzembe katika imani na kumchukua Mungu anaweza kufanya mambo mepesi, ukiwaambia hivyo wanakataa kabisa, tena inakuwa ni ugomvi wa kukata na shoka. Lakini kimsingi ukiangalia kwenye Biblia kwa mfano mfupi, utaona kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17:17 Eliya amefufua mtoto. Mtoto alikuwa mgonjwa, akaenda kwa mama yake, anasema kichwa changu, kichwa changu. Baadaye mtoto akafa. Eliya akamwombea mtoto yule akafufuka. Halafu tutaona kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 32 tunamwona Elisha naye amefufua mtoto. Mtoto huyu alikuwa mgonjwa akaugua, but in the Bible Elisha prayed for the boy and the boy rose from the dead. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha ile Wafalme wa Pili sura ya 13 utaona mifupa ya Elisha. Elisha alifariki kwa ugonjwa uliomuua, na baada ya kuwa amefariki akazikwa. Alipozikwa sasa akafariki, akazikwa kwenye kaburi. Naomba upunguze sauti kidogo, nimeweka microphone mbali ndio maana unaiona sauti yangu kidogo. Punguza kidogo tu, lakini setting yako iache pale pale. Asante sana. Kwa hiyo Elia, asante. Elisha akazikwa, na alipokuwa amezikwa, siku moja watu walikuwa wanapigana vita. Kwenye vita hiyo wamebeba mtu kwenda kumzika. Baadaye wakaona wanajeshi wanakuja, wakaamua kumtupa yule mtu maiti kwenye kaburi la Elisha. Biblia inasema na ile mtu aliyekufa maiti alipogusa mifupa ya Elisha akafufuka. Mimi huwa nawauliza watu, hebu jaribu kuwaza mifupa ya mtu wa Mungu aliyefariki, mchungaji aliyefariki miaka ya zamani, aliyekuwa mcha Mungu, mifupa yake imefufua mtu. Je, mtu wa Mungu aliye hai, ikiwa mifupa yake tu, yeye hata hana habari, yuko mbinguni, hata hajui chochote, mifupa yake kaigusa mtu kafufuka. Je, mtu wa Mungu aliye hai? Kwa hiyo tukio la tatu kwenye Biblia ni kwamba mifupa ya mtu wa Mungu imefufua mtu aliyekufa ndani ya Biblia. Sasa ukisema hivyo, watu huwa wanajitetea, wanasema hivi, ndiyo Pastor Gwajima, ni kweli wafu wanafufuka, lakini ni watoto. Unaona Eliya alifufua mtoto sababu watoto hawana dhambi. Unaona Elisha alifufua mtoto sababu watoto hawana dhambi. Na mimi nauliza, kuna huyu mtu mzima sasa alikuwa anakwenda kuzikwa akafufuka. Lakini haitoshi. Ukiteremka kwenye Biblia utakuta Yesu Kristo mwenyewe, mwamba wa wokovu wetu, amemfufua binti Yairo. Hebu sema binti Yairo. Sema binti Yairo. Yairo alikuwa ni mtu ambaye si Myahudi. Binti yake alikuwa mgonjwa, anaumwa. Kwa hiyo Yairo akaanza kumfuata Yesu kuanzia asubuhi, anamtafuta Yesu. Jesus was kind of very busy. And Jairus was following Jesus, not because the daughter was dead, but the daughter was sick. Akawa anamfuata Yesu, anamfuata Yesu. Ilipofika bila shaka jioni, Yesu sasa yuko busy. Baadaye Jairo akampata akamwambia mwalimu. Anataka kumwambia mwalimu, nimekufuata tangu asubuhi, mwanangu mgonjwa. Watu wakakimbia wakamwambia Jairo, Yairo umechelewa. Unamwona huyu bwana huyu kaleta taarifa sasa hivi mwanao amefariki. Yesu huwa anatafutwa kwa wagonjwa tu Yairo. Huwa hatafuti kwa waliokufa. Hakuna mtu aliwahi kumtafuta mtu kuleta ufumbuzi kwa waliokufa. Yairo, achana na jambo hilo. Yesu akawasikia wanamwambia Yairo. Yesu akamwambia Yairo, usiogope, wewe amini tu, mwanao atafufuka. Hebu sema usiogope. Kwa hiyo Yesu akamwambia usiogope. Kwa nini Yesu alisema usiogope? Kwa sababu kinyume cha woga, kinyume cha imani ni woga. Unapoogopa maana yake huna imani juu ya jambo hilo. When you fear about something, it means you don't have faith about that thing. Ndiyo maana unamuona Yesu anapokutana na watu anawaambia, enyi wenye imani haba, kwa nini mliona hofu? Maana yake imani ikipungua, woga unaanza kuingia.
Ndio maana Biblia inasema kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, ametupa roho ya nguvu na moyo wa kiasi. Ina maana unapokuwa na woga, kuna anayewapa watu roho ya woga, si Mungu. Unaona, tunamuona binti Yairo akafufuka. Yesu akaenda mpaka nyumbani kwa Yairo, akamwambia Yairo, mwanao hajafa ila amelala, kama ilivyo desturi. Wale waliokuwepo msibani wakacheka sana, wakacheka kweli kweli. Bila shaka wanacheka mpaka wanagonga mikono, wanasema unamuona jamaa yao ana tatizo kubwa, hajui hata kutofautisha waliokufa na waliolala. Wanamcheka Yesu. Baadaye Yesu akamwambia yule binti, binti, na kuamuru amka. Hakusema binti fufuka, na kuamuru amka. Yule binti akaamka, akasema apewe chakula. Na Yesu akamwambia, msimwambie mtu maneno haya, msimwambie mtu maneno haya. Kuna sababu mbili kwa nini Yesu alikuwa anasema wasiambiwe maneno haya. Sababu ya kwanza, unapoweka sheria watu huwa wanapenda kuivunja sheria. Kwa hiyo Yesu aliposema msimwambie mtu maneno haya, by implication alisema yataenea tu, yaenee kila mahali. Sababu ya pili, Yesu alikuwa hajafundisha wanafunzi wake. Yesu hakuja duniani kutenda miujiza. Yesu alikuja kufundisha wanafunzi wake ili atakapoondoka aache msingi wa imani tulionao. Sasa kama Yesu angekufa kabla hajafundisha wanafunzi, tusingekuwa na mafundisho tulionayo haya. Kwa hiyo Yesu tunamuona evidence ya nne, Yesu amemfufua binti Yairo yeye mwenyewe. Lakini haitoshi kama watu wanavyo defend kwamba unajua Yesu alimfufua binti Yairo kwa sababu na yeye ni katoto. Lakini hebu tuone zaidi. Unamwona kijana kwenye lango la Naini. Kijana kwenye lango la Naini. Hebu sema Naini. Naini ilikuwa ni lango. Mji wa Naini umezungushiwa mji. Sasa kwenye mlango watu wanatoka ndani ya lango wanakwenda kwenye maziko. Wamebeba jeneza, wamebeba jeneza. Wanampeleka huyu mtu kwenda kwenye maziko. Ingekuwa ni Wakristo bila shaka wanaimba nyimbo. Ingekuwa ni Wakristo bila shaka wanaimba mwamba wenye imara, au wanaimba Yesu kwetu ni rafiki. Wanajua nyimbo za faraja. Hakuna cha kufanya zaidi ya faraja, tuwafariji waliofiwa. Ingekuwa ni Waislamu nao bila shaka wanaimba Allah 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 Allah, wanakwenda wanamswalia. Lakini wakakutana Yesu kwenye lango la Naini. Yesu akanyosha mkono kuashiria kwamba jeneza lisimame. Ilikuwa si jambo la kawaida kwa desturi za Wayahudi kuwasimamisha watu wanakwenda malaloni. Na hii inamaanisha kwamba hawa watu wanakwenda kuzika kwa sababu wao wenyewe wana hakika amefariki. Yesu akasimamisha jeneza, akamwambia simama. Halafu Yesu akaligusa jeneza, akamwambia yule kijana na kuamuru kijana inuka. The English Bible says, I command you boy, wake up. Na kuamuru kijana amka. Kijana akaamka. Bila shaka watu hawa wamebeba mabegani, walikimbia. Lakini kijana akaamka. Huu ni ushahidi wa tano. Yesu anafufua mtu. Haitoshi. Bila shaka watu wakaanza kusema, no, you know, we made a problem that we want to bury somebody who was alive. Unajua watu wao wakosi defense. Wanapoona jambo kubwa linatokea, wanatafuta elimu ya kulipinga lile jambo. Elimu nyingi unazoziona duniani zimeandaliwa kama system ya dunia ya kupinga mambo ya Mungu. Wanasema hapana, unajua huyu tena alikuwa tu amezimia. Oh, bahati yetu tungezika mtu aliye hai. Alikuwa tu hakuna ufufuo wala nini, alikuwa tu amezimia huyu mtu. Lakini Yesu akasema okay. Siku moja Yesu akapelekewa taarifa kwamba kuna mtu kwenye kijiji cha Bethany. Mtu huyo anaitwa Lazaro, ni mgonjwa. Sasa Yesu akajua nitakapokwenda kwa ajili ya mgonjwa watasema ni mgonjwa. Yesu akaacha kwenda mpaka Lazaro afe. Lazaro akafariki kwenye mji wa Bethany. Haikutosha, akazikwa. Haikutosha, akaoza, wakafukia lile shimo. Zamani watu walikuwa wanafukia kwa mawe. Inakuwa ni kaburi limechongwa juu ya jiwe, limechongwa kwa ndani, alafu baadaye wanaleta jiwe kubwa wanafukia juu. Kwa hiyo Lazaro kazikwa na amefukiwa na ameoza. Yesu ndiye anatokea. Baada ya Lazaro kuzikwa, amefukiwa, ameoza, Yesu ndiye anatokea. Watu wanasema no, Mariamu akatoka akamwambia mwalimu, maana yake Labon, Lord and Master, Labon kwa Kiaramu Rabon, mwalimu, Lord and Master, maana yake ungelikuweko kaka yangu asingefariki. Maana yake mwalimu, ni uchelewaji wako umemfanya kaka yangu akafariki. It is your lateness. Na mimi nasema siku zote Yesu huwa hachelewi wala huwa hawahi. Akitaka kuja huwa anakuja kwa wakati wake na kwa saa yake na kwa muda wake. Usifikiri amechelewa kukupa muujiza wako, anakuja. Anakuja, anasema kwa jina la Yesu. Don't think he is late to fix your problem. He is coming. And when he comes, all your shame will be covered. Imagine Mariam, unajua Yesu alikuwa akimtembelea Mariam na ndugu zake mara kwa mara. Alikuwa rafiki yao. Na kijiji chote cha Bethania kilikuwa kinajua Yesu huwa anakwenda nyumba ile. They knew. Sasa kaka yao alipougua wakatuma ujumbe kwa Yesu, Yesu hakuja. Bila shaka neighbors wakaanza kucheka, unaona mmemng'ang'ania huyu Yesu kuwa mnamkaribisha nyumbani kwenu, amewadisappoint, hajaja. Wakamdhalau, wakamcheka, unaona wewe unakwenda kanisani kila siku, unafunga mara nyingi, lakini unaona matatizo yako. Baadaye Yesu akatokea katikati ya vurugu ile. Wamecheka mpaka wametosha, wamezomea mpaka wametosha. Yesu akatokea. Akamwambia Mariamu, Mariamu, akasema, Bwana, kama usingalichelewa, it is your lateness, you came late, your intervention has been late, that's why my brother died. Yesu akamwambia kaka ya, akasema maneno mafupi, ndugu yako atafufuka. Ndugu yako atafufuka. Ndugu yako atafufuka. Ndugu yako atafufuka. Na mimi nasema maneno mafupi kama ya Yesu, ndugu yako atafufuka. Ndugu yako atarudishwa. Ndugu yako atafufuka. Sasa Mariamu alikuwa ni mjuaji, akamwambia ndiyo, najua ile siku ya mwisho watakapofufuka watu wote atafufuka, najua. Mariamu alikuwa mjuaji kama watu wanavyokuwa wajuaji leo. Ndiyo, ufufuo na uzima ni kwamba baada ya parapanda ya mwisho, kwa maana parapanda italia, waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza, nasi tulio hai tutabadilishwa, maana sharti tuvue mwili wa kuharibika tuvae mwili wa siku ya mwisho ufufuo utatokea. Mimi siongelee ufufuo wa siku ya mwisho, ninaongelea ufufuo wa kimuujiza. Ninaongelea ule ufufuo wa kimuujiza kama wa Yesu. Watu wengine wanaongelea ufufuo wa siku za mwisho kwamba parapanda italia, waliokufa katika Kristo watafufuliwa, nasi tulio hai tutabadilishwa. Mimi siongelei ule ufufuo. Uko wa aina mbili. Kuna ule ufufuo wakati Yesu atakuja, makaburi yanafunguka ili wale waovu wahukumiwe na wenye haki waende katika haki. Huo ni ufufuo wa Bwana Yesu. Ninaongea mimi ule ufufuo ambao Mungu anaidhihirishia dunia kwamba yeye ndiye huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi. Naongea ule ufufuo wa mtu ambaye amekufa. Amekufa. Sasa Mariamu akamwambia Yesu, ndiyo mwalimu, najua kwamba ndugu yangu atafufuka siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yaani Yesu, mimi. Yesu akasema mimi, I am the resurrection and the life. And whoever believes in me, though he dies, shall live again. I like that statement. Akasema mimi, yani mimi, ukiniona mimi Yesu, ndiyo umeuona huo ufufuo na uzima. Ukiona uwepo wangu, ndiyo umeona huo ufufuo na uzima. Ukiliona neno langu, ndiyo umeona huo ufufuo na uzima. Ukimwona Roho Mtakatifu, ndiyo umeona ufufuo na uzima. Na aniaminie ajapokufa ataishi tena. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo naona it is evidence ya sita kwamba Yesu akamfufua mtu aliyeoza. Na Biblia inasema akawaambia, nionyesheni mlikomzika. Nionyesheni mlikomzika. It is for the first time in history Yesu amekwenda mpaka makaburini. Kaenda mpaka makaburini akasema, ebu nionyesheni mlikomzikia. Wakafungua kaburi. Walipofungua akasema, liondoeni jiwe. Ndipo Yesu akamuita. Hebu jaribu kuimagine Yesu anaita maiti, anaita aliyekufa ili kutimiza neno. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 24 na wa 25 inasema, saa yaja na saa ipo, wafu wataisikia sauti ya mwana wa Adamu. Maana yake kuna saa yaja nayo ipo. Anaongea about future tense and present tense. Anasema kuna wakati waja, maana yake wakati wa ufufuo wa wafu, wakati Yesu atafufua wafu, na saa ile ipo.
Wafu wataisikia sauti ya mwana wa Adamu. The time is coming and the time is now when the dead shall hear the voice of the Son of God and they shall rise to life. I want you to understand that Jesus is that resurrection and life. And there's nothing impossible to Jesus. All that is impossible with your family, impossible with your economy, impossible with your country, impossible with your health, impossible with your academics. All things are possible with Christ. He can do exceedingly abundantly above all that you ask and pray according to the power that works in him. In Jesus' name. Kuna mambo ambayo Yesu anaweza kutenda. Tatizo lililotupata, tumetiwa upofu. Tumetiwa upofu na madhehebu. Kwa mfano, ukienda kwenye dhehebu letu la dhehebu la Katoliki, tunafundisha tu ukitaka kuomba unaomba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, unaomba sala ya Bwana. Tunafundisha wakati mwingine kuomba sala ya Salamu Maria. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa, Maria mama wa Mungu. Tumefundishwa namna hiyo. Ni sala ambazo mimi sina matatizo nazo, nisikilize vizuri kama wewe ni Mkatoliki. Lakini tatizo ni kwamba sala hizo hazimshambulii shetani na malaika zake. Hazimshughulikii shetani na malaika zake. Ni sala tu. Hata kama ukisema na sadiki kwa Mungu Baba na kwa Eklezia Katoliko, ni sala tu. Hata kama ukiomba sala ya mitume, unaomba sala ya mitume vizuri, au ukasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni sala nzuri ambazo sina tatizo nalo. Lakini shetani ni roho. Hebu sema shetani ni roho. Shetani ni roho yenye uwezo wa kuelewa, kusikiliza, kufahamu, kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ina uwezo wa kumfahamu huyu ni nani. Unajua vizuri kwenye Biblia kulikuwa na watoto wa Skewa. Watoto wa Skewa walikuwa wanakemea mapepo, wanayambia tokeni kwa jina la Yesu Kristo anayehubiriwa na Paulo. Mapepo yanasema Paulo tunamjua na Yesu tunamfahamu. Unaona, mapepo yanajua na mapepo yanafahamu. Mapepo yana uwezo wa kukujua wewe, yana uwezo wa kukufahamu wewe. Kwa hiyo unapoomba tu salamu Maria, umejaa neema, yanajua kwamba kwenye sala hiyo hakuna jipya. Unapoomba tu na sadiki kwa Mungu Baba, mapepo yanafahamu kwamba kwenye sala hiyo hakuna jipya. Lakini utakaposema ninakuja katika jina la Yesu Kristo, mapepo yanajua kwamba wengine wanakuja kwa majina yao wenyewe, wengine wanakuja kwa majina ya biashara zao, lakini huyu amekuja kwa jina la Bwana. Biblia inasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Mtu akija kwa jina la Bwana kuna baraka zinamfuata ndani yake. Sijasimama hapa leo kwa jina la dhehebu langu, maana dhehebu langu halina maana yoyote. Sijasimama kwa jina la nchi yangu, maana nchi hiyo imetengenezwa na wanadamu ilipounganika Zanzibar pamoja na Tanganyika. Nchi hii ina mwanzo wake na itakuwa na mwisho wake. Sijasimama kwa jina la baba yangu, maana baba yangu alizaliwa na utafika wakati akafa. Lakini Biblia inasema wao watataja magari, wao watataja farasi, wao watataja uchawi wao, wao watataja fedha yao, wao wachawi watataja uchawi wako, watakutetemesha na wao. Lakini mimi na wewe tutalitaja jina la Bwana wa majeshi. Tutalitaja jina la Bwana wa majeshi. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunatakiwa tuingie kwenye dimension ya kimungu. We are supposed to venture into a divine dimension. There are two dimensions that one can operate: the physical dimension and the spiritual dimension. Kuna ulimwengu wa aina mbili ambao mtu anaweza kuchagua kufanyia kazi. Kuna ulimwengu wa kimwili huu ambao watu wanapiga kampeni, wanamchagua mbunge, wanamchagua diwani, wanamchagua rais. Ni ulimwengu wa kimwili huu. Lakini kuna ulimwengu mwingine wa kiroho ambao mambo yanaanzia rohoni yanadhihirika mwilini. Unashindwa rohoni kwanza, baadaye unashindwa mwilini. Unakufa rohoni kwanza, baadaye unakufa mwilini. Unalogwa rohoni kwanza, baadaye unarogwa mwilini. Kama una tatizo leo, nataka kukwambia tatizo lako halijaanza wizarani, wala halijaanza na mjomba wako, wala halijaanza na watoto wako, wala halijaanza na ajali. Limeanzia rohoni. Kuna nguvu za rohoni zinatenda kazi, zimekupinda wewe rohoni kwanza, baadaye ndio ukapindwa mwilini.
Umelaaniwa wewe rohoni kwanza, baadaye ndio ukalaaniwa mwilini. Umeshindwa wewe rohoni kwanza, baadaye ndio umeshindwa mwilini. Umebomolewa rohoni kwanza, baadaye ndio ukabomolewa mwilini. Na ndio maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana yake ni nini? Ingawa tuna mwili hii ya kula pilau na makande, lakini tukitaka kupigana vita hatutumii miili hii. Ingawa tuna miili hii ya kuendesha magari, kuendesha baskeli, kupanda ndege, lakini ukifika wakati wa kupigana vita vya kiroho hatutumii miili hii, maana silaha za vita vyetu zina uweza katika Mungu. Ina maana tunazo silaha za vita vyetu, tunazo kabisa. Tukitaka kupigana silaha, tunazo silaha za vita vyetu, na silaha zetu zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Ina maana zipo ngome zinazotakiwa kuangushwa. Ina maana zipo ngome kwenye taifa zinazotakiwa kuangushwa. Ina maana zipo ngome kwenye nchi zinazotakiwa kuangushwa. Ina maana ziko ngome kwenye familia yako zinazotakiwa kuangushwa. Ngome za uchawi, ngome za laana, ngome za balaa, ngome za mikosi zinazotakiwa kuangushwa. Ukiomba tu salamu Maria haiangushi ngome hizo. Ukiomba na sadiki kwa Mungu Baba haiangushi ngome hiyo. Ukiomba tu Baba yetu aliye mbinguni haiangushi ngome hiyo. Ziko silaha za kiroho ambazo zinaweza kuangusha kila ngome na kila wazo linalojiinua kinyume juu ya elimu ya Mungu. Leo na kuongoza, twende wote kwenye ulimwengu wa roho, tuangushe ngome za kiroho, ngome kwenye biashara, ngome kwenye kazi, ngome kwenye nchi. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita juu ya mwili, bali silaha za vita vyetu zina nini? Zina uweza. Silaha zetu zina uweza, zao zina uweza, zetu zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha kila fikra, na silaha zetu zina uwezo wa kuteka nyara, kuteka nyara kila wazo limtii Kristo. Na lazimisha kila wazo kwenye ulimwengu wa roho na liteka nyara, lazima limtii Kristo. Kila wazo kwenye ulimwengu wa roho na liteka nyara limtii Kristo. Wachawi walioua mwanao, walioua mtoto wako, walioua mumeo, na wateka nyara kwenye ulimwengu wa roho, na waamuru wamrudishe huyo baba, wamrudishe huyo mama. Wachawi waliochukua uso, waliochukua moyo, waliochukua mikono yako, waliochukua biashara yako, waliochukua ndoa yako, waliochukua taifa lako, waliochukua ukoo wako, waliochukua baba yako mzazi, ninawateka nyara kwenye ulimwengu wa roho. Lazima wamrudishe. Hebu sema rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Lazima warudishe, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, si makonde, sio ngumi, sio maneno, sio mateke. Kwa maana kushindana kwetu sisi ufufuo na uzima si juu ya damu na nyama, kwa sababu kushindana kwako wewe sio juu ya damu na nyama. Nataka nikwambie wewe ambaye umemlalamikia baba, umemlalamikia mama, umemlalamikia mama, umemlalamikia rais au mtu yeyote, kwa maana kushindana kwako wewe ili upate mwanao, kushindana kwako si juu ya damu na nyama, ni juu ya wafalme wa giza, ni juu ya mamlaka za giza, ni juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Sio Dar es Salaam, ni katika ulimwengu wa roho. Sio Kenya, ni katika ulimwengu wa roho. Sio Buguruni, ni katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo sasa, simameni, simameni hali mmevaa juu ya haki kifuani na chapewa ya wokovu, na mkiutwaa upanga wa roho ambao ni neno la Bwana. Mpe Bwana makofi, haleluya. Wee! Can I say something if you like it? We have unimaginable authority if we decide to use it. You will not die. It is until your time to die has come. Whoever comes to kill you, he will only give you an exercise to know God's power. Unless your time to die has come, all that is coming to you is just an exercise. Paulo alisema, ingawa tunatupwa chini lakini hatuuawi. Lakini chini tunatupwa. Lakini chini tunafanya nini?
Tunatupwa, tunagalagazana, yani mnalazana chini, anakuja juu yeye, mnagalagazana hapo, lakini kuuawa ndio hatuuawi, ingawa chini tunaweza kutupwa. Alisema tunaweza kutupwa chini lakini hatuuawi. Tatizo lililokupata wewe, ulitupwa chini tu, haukuuawa bado. Tunaweza kutupwa chini lakini hatuuawi. Paulo akasema pia tunaweza kupita katika moto, lakini ishu hatuwezi kuteketea. Tunaweza kutoka ndani ya moto bila harufu ya moto. Mambo yaliyokupata wewe, ulipita ndani ya moto tu. Watu wanafikiri umeteketea. Waonyeshe mwanzo wa mwaka huu kwamba wewe haukuteketea, wala familia yako haikuteketea, wala ndoa yako haikuteketea, wala mumeo haikuteketea. Paulo akasema tena tunaweza kupita katika mito. Yani maana yake mito ipo. Sio kwamba maisha hayana mito. Mito ipo na kupita tunaweza kupita. Mito inabeba kabisa. Tukipita ndani ya mito inatutikisa tikisa hivi, lakini mito haitubebi. Uwajulishe mwaka 2015 mito mingi ulipita ndani yake haikukubeba. Mito ya ajali, mito ya magonjwa, mito ya balaa, mito ya mitihani ya maisha. Usiwe na wasiwasi. Mungu hajakupa roho ya woga, bali roho ya nguvu na moyo wa kiasi. Sasa una ujasiri wa kusema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye akulindaye hata lala wala hata sinzia, aliye mkuu wa Israeli asiuache mguu wako usogeze. Mpigie makofi. Haleluya. Mpaka hapo sijasema somo langu ni somo gani leo. Mpaka hapo sijasema nafundisha somo gani leo. Maana somo mimi halinihusu. I am not here to deliver a sermon. I am here to deliver people's life. I am not here to deliver a sermon. No, my life is not a number of sermon. Sio idadi ya jumbe nilizonazo. Hapana, mimi sina ujumbe leo, lakini niko hapa kusema hivi. Sasa kuna ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa roho. Unaweza kuamua kutembea kwenye ulimwengu wa kimwili, ukawakemea watu, ukawapiga watu, ukawaonya watu, lakini mimi sitaki kutembea kwenye ulimwengu ule, maana ulimwengu wa mwili sio original. Kuna ulimwengu wa rohoni. Sikiliza nikwambie wewe, kabla Yesu hajavaa mwili akaitwa Yesu, alikuwepo. Wengine wanasema unajua Yesu alipozaliwa ndiye alikuja duniani. Nataka nikwambie hayo unajidanganya. Kabla Yesu hajazaliwa alikuwepo. Kama utasema eti Yesu alipozaliwa ndiyo alianza, kabla hajazaliwa, maana Yesu amezaliwa miaka 2000 iliyopita tu. Ukisema alipozaliwa ndiye alianza, ina maana kabla hajazaliwa Mwokozi wetu alikuwa nani? Kabla Yesu hajazaliwa alikuwepo, alikuwa na jina tofauti, alikuwa anaitwa Mungu Neno. Hapo mwanzo alikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Vyote jamani, ni vyote. Narudia tena, vyote. Narudia jamani tena, vyote. Narudia jamani tena, vyote. Narudia mara ya mwisho, vyote vilifanyika kwa huyo. Vyote vilifanyika kwa huyo. Vyote vilifanyika kwa huyo. Leo unataka kufanya nini? Nataka nikupe taarifa kwamba hata leo vyote vinafanyika kwa huyo. Leo unataka kwenda wapi? Nataka kukujulisha hata leo vyote vilifanyika kwa huyo. Biashara zinafanyika kwa huyo, ndoa inafanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika kingefanyika. Jamani, na taarifa ya kuambia, ndani yake huyo Neno ndimo mlimokuwa na uzima. Ndani yake huyo Neno mna uzima mchana wa leo. Ndani ya huyo Neno mna uzima wa ndoa, mna uzima wa familia, mna uzima wa watoto. Usiogope mambo yaliyokupata, usiogope waliokufanyia. Imeandikwa katika neno la Bwana kwenye Isaya 41 mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Naam, nitakusaidia. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, na wote walioona hasira juu yako watatahayarika. Ina maana wapo walioona hasira juu ya biashara yako, wapo walioona hasira juu ya familia yako, wapo walioona hasira juu ya kanisa lako, wapo walioona hasira juu ya ndoa yako. Yaani wapo kabisa wameona hasira. Biblia inasema wote walioona hasira juu ya ubunge wako watatahayarika. Wote walioona hasira juu ya duka lako watatahayarika. Wote walioona hasira juu ya taifa la Tanzania watatahayarika. Na wao washindanao nao Kuwa si kitu na kuangamia. Wapo wanaoshindana na wewe na kujulisha, kama huna taarifa, wapo wanaoshindana na wewe na watangazia, watakuwa si kitu na kuangamia. Waliofanya vita juu yako bondeni, nataka nisikie kelele amen. Woo! Anasema washindanao nawe, wapo washindanao nawe, wanashindana wewe kila wakati. Wewe hujui, unafikiri ni salama, kuna wanaoshindana nawe, lakini watakuwa si kitu na kuangamia, watakuwa si kitu na kuangamia. Waliofanya vita juu yako utawatafuta wala hutawaona. Utawatafuta. Wako wapi walioshindana nami? Wako wapi waliofanya vita na kanisa? Wako wapi walioshindana na duka lako? Wako wapi walioshindana na ndoa yako? Hautawaona, asema Bwana wa majeshi. Watakuwa kama kitu kisichokuwa. Mpe Yesu makofi makubwa, haleluya. Can I tell you something if you like it? Can I say something to you? There are powers fighting against your academics. Kuna nguvu inashindana na masomo yako. You have been packaged by God. Umepewa akili na Mungu ya kusoma mpaka chuo kikuu, mpaka masters, mpaka PhD. Umepewa akili na Mungu. Lakini kuna nguvu ziko kwenye ulimwengu wa roho zinapambana uishie form 4, zinapambana uishie form 6, zinapambana uishie na degree moja. Umepewa uwezo na Mungu kabisa wewe wa kusoma mpaka uwe daktari, wa kusoma mpaka uwe mhandisi, wa kusoma mpaka uwe balozi wa Tanzania nchini Uingereza, wa kusoma mpaka uwe balozi wa Tanzania nchini Marekani. Yaani umepewa uwezo tangu ulipokuwa ndani ya tumbo la mama yako. Maana Mungu akamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nalikuita. Ina maana kuna uweza kabisa wewe umepewa, yani tangu kabla hujazaliwa umo, lakini wapo wanaoshindana na wewe. Hebu na kwambie, wapo wanaoshindana na wewe, lakini nikujulishe, wapo walioshindana na Bwana hawakufanikiwa kabisa. Muulize mfalme Farao wa Misri aliposhindana na Bwana mambo gani yalimpata. Muulize Nebukadneza aliposhindana na Bwana mambo gani yalimpata. Muulize Belshaza alipochukua vyombo vya hekalu akavinywea pombe, mambo gani yampata. Muulize mfalme Dario aliposhindana akina Shadraka, Meshaki na Abednego, mambo gani yalimpata. Muulize Herode aliposhindana aliliwa na chango. Muulize mfalme wa giza Shetani aliposhindana mbinguni alitupwa. Yeye ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. If you are not excited, I am excited myself. If you are not happy, I am happy myself. Because I am fighting in the spiritual realm. I am punching the powers of darkness. I am punching witches and sorceries in the spiritual realm. I am destroying all the forces of darkness. I stand against all the powers of evil spirits in the spiritual realm. Kama wewe hufurahii, mimi nafurahia. Maana kwenye ulimwengu wa roho narusha masumbwi kwa wachawi na waganga wa kienyeji, narusha masumbwi kwa mashetani kwenye ulimwengu wa roho. Na kama alivyopiga kelele Yesu, na mimi napiga kelele, nasema imekwisha, nasema imekwisha, nasema imekwisha, nasema Wanasema haijaisha, lakini Yesu amesema imekwisha. Wamesema bado inaendelea, lakini Yesu amesema imekwisha. Wanasema hapana, imeahirishwa, lakini Yesu anasema imekwisha. Wanasema hapana, itaendelea wiki ijayo. Nasema kansa imekwisha, ukimwi umekwisha, laana imekwisha, mikosi ya familia yako imekwisha. Hebu piga kelele useme imekwisha. Woo! Get back to your seat. This is not preaching, it is punching in the spiritual realm. Sometimes we don't need to preach, we don't need to create sermons, because we are not here to deliver sermons, we are here to deliver life. You see, churches in the spiritual realm, churches, it is a recharging center.
A church is a power recharging center. It is that you lost your power over the week. You have been using your power. You lost your power over the week. Then on Sunday you say, I am going to the recharging center. It is a power recharging center. It is not a recreational center. Maana yake kwa Kiswahili ni kwamba katikati ya wiki hapa ulichaji maisha yako, lakini katikati ya maisha hapa ukapoteza chaji. Umefika leo asubuhi limebaki jiwe moja tu kwenye chaji yako. Sasa ukija kanisani, maana yake umekuja kuchomeka betri yako ya kiroho ili uanze kuchaji, uchaji betri yako sasa. Sio. Yanda kapasa papa. Kama upokei chaji basi una hasara. Makanisa mengine ni recreational center, ni mahala pa kukutania. Tukutane kanisani tuongee yale mambo yetu. Naomba tukapumzikie kanisani baada ya kazi za Jumatatu, tuonane kanisani. Yani ni mahala pa kukusanyikia. Hapa sio mahala pa kukusanyikia. Kama umekuja kukusanyika umekosea. Mahala hapa ni mahala pa kurecharge tena, unapokea nguvu tena baada ya kuwa umesimama kwa imani wiki nzima, umepoteza chaji. Unasema tena, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Daudi akasema ni heri kuwa bawaba katika nyumba ya Bwana kuliko kukaa katika hema ya uovu. Daudi akasema siku moja nyumbani mwa Bwana ni sawa na miaka 1000. Hebu mpigie Yesu makofi. You may be here as your first time tonight and you are wondering what type of this church, a noisy church. It is too noisy to be in this church. Let me tell you something. Let me tell you something. Yes, you are right. Pengine ni mara yako ya kwanza kuwa hapa, unasema kanisa gani ile yenye kelele kubwa namna hii? Ni kweli kelele zipo, hujatulaumu wala hujatusingizia. Ni kweli kelele zipo. Lakini nikwambie unapofika msibani ni kimya kabisa, kwa sababu wanawoga wa msiba. Ni kimya kabisa, yani ni kimya. Msibani huwa ni kimya kabisa. Kwa nini? Kwa sababu uhai umeondoka duniani. Lakini hebu enda kwenye wodi wanavyojifungua kina mama, usikie palivyo na kelele. Kwenye wodi wakiwa wanajifungua kina mama, yule anayejifungua anapiga kelele, anasema mama we, mama we, mama we, mama we, na katoto kanakozaliwa na kenyewe kanapiga kelele, mama we, mama we. Manesi na wao wanapiga kelele, daktari naye anapiga kelele. Ukiuliza kwa nini kuna kelele mahali hapa, wanakuambia jibu moja tu, uhai umeingia duniani, na sehemu hii uhai unaingia duniani. Pokea uhai kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako, kelele hii ni uhai umeingia duniani. Uhai wa roho yangu, uhai wa ndoa yangu umeingia tena, uhai wa biashara yangu umeingia tena. Ni mahala pa kulichaji. Ninavishwa nguvu tena, navishwa uwezo mpya tena, napokea upako mpya tena, napokea matumaini mapya tena, naanza upya tena. Nimenyonywa katikati ya wiki na wachawi, nimenyonywa na waganga, nimekuja ili nipokee nguvu tena. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu na Samaria na Yudea hata mwisho wa nchi. Kaeni mahali hapa msitoke mpaka mtakapovikwa uweza utokao juu. Hebu mpigie Bwana makofi, haleluya. Nilipokuwa mtu wa dini, kwenye dini yangu kelele kama hizi zilikuwa haziruhusiwi. Unatakiwa kuingia systematically, na hata kuomba anatakiwa aombe mtu mmoja. Watu wengine mnatulia kimya. Anaomba padre au mtu mmoja anakuja anasoma, Baba ndiyo Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika akimaliza anasema na hilo ndilo neno la Bwana. Wengine wote mnatulia na nyinyi mnaitikia amen. Sasa nilipoingia mara ya kwanza walokole walipo, nikachanganyikiwa. Kila mtu anaongea. Nikawa najiuliza, huyu Mungu anayeongeleshwa na wote anasikiaje? Maana kwenye dhehebu langu nimeshazoea Mungu mtu mmoja anaongea kwa niaba ya wote. Lakini huku kila mtu ana punch kwenye ulimwengu wa roho.
Baadaye nikaelewa kwamba watu waliookoka wanajua siri kwamba mtu mmoja akiomba anakimbiza watu 1000 na watu wawili wakiomba wanakimbiza watu 10,000. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho ukiomba mmoja, yandurula kapasha, mashetani 1000 yanakimbia. Wakiomba wawili, mashetani 10,000 yanakimbia. Tukiomba wote, mashetani yote ya dunia yanakimbia na wachawi wanakimbia kwa jina la Yesu. Na wachawi wanajua. Wachawi wanajua. Na waganga wa kienyeji wanajua kwamba ukitaka moto kuwakie, gusa kwa watu wanaoomba pamoja. Shetani haogopi eti kwa sababu wewe unapata sakramenti. Hapana. Mimi nimepata sakramenti sana, na hata hapa tunaweza kupata sakramenti. Lakini shetani haogopi sakramenti. Haogopi sakramenti takatifu. Wala haogopi kwa sababu umepata komunio, umekomunika. Hapana. The devil does not fear eti kwamba umepata kipaimara au hapana. Hapana. He doesn't care about kipaimara. I don't know how you call it, but he doesn't care about kipaimara. Shetani anaogopa baadhi ya mambo fulani fulani. Shetani anaogopa kitu kimoja ambacho nakijua kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 19 na mstari wa 13. Asema, naye nikamwona amevishwa mavazi yaliyochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Ina maana neno la Mungu limechovya ndani ya damu. Kila unaposema neno la Mungu, damu ya mwanakondoo inakwenda mahali. Shetani anaogopa sana. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Nisikilize sasa, baada ya kumaliza kupunch hayo, nikupe mambo mawili matatu. Kuna ulimwengu wa rohoni na ulimwengu wa mwilini. Sema ulimwengu wa rohoni na ulimwengu wa mwilini. Sasa ulimwengu huu tunaouona huu hapa, huu ni ulimwengu wa mwilini. Na kuna ulimwengu mwingine wa rohoni. Unaweza kuhubiri maneno mazuri kwenye ulimwengu wa mwili, usipouathiri ulimwengu wa rohoni hakuna kitakachofanyika. Nini maana yake mtu akifa? Mtu akifa maana yake ni nini? Unisikilize kwa makini sana. What does it mean when you say someone is dead? Kufa sio kupotea. Mwambie mwenzako, kufa sio kupotea. Mwambie tena. Mwambie tena. Unasikia watu wanasema ndugu yetu amepotea milele. Kufa sio kupotea. Namba 2. Kufa sio kuyeyuka. To die, it is not to melt. Kufa sio kuyeyuka, kwamba ameyeyuka. Kufa sio kuyeyuka. Aliyekufa sio kwamba kayeyuka. Namba 3. Kufa sio kuzimia. To die, it is not to faint. Hapana. Kufa ni kutoka nje ya mwili. Hebu sema kufa ni kutoka nje ya mwili. To die is to come out of the body. You see me here. I'm in my body. I can be out of my body. People say I am dead. If I come back in my body, people say I have risen from the dead. So you have never seen me actually, to be honest. But you see my expression. I am within this body. Nobody in this place will ever claim that you know me. Not even my wife, as well as I don't know her. But I see the outer part of her and she sees the outer part of me. But I am within this body. But good news is that I look like Jesus. That is good news. I look like Jesus. The outer part of mine is my house. And houses do have different colors. You see, go in there. Not all houses are white. Not all houses are yellow. Houses are painted different colors. Even my house is black color. I like it. Some other houses is yellow. Some other houses is white. But a house is a house, whether yellow, Or green, the most important is the dweller, is the resident in that house. Kwenye ile lugha ya Pugulod. Mimi hujawahi kuniona wala hunifahamu kwa sababu mimi niko ndani ya nyumba hii. Naweza kuwa nje ya mwili watu wakasema nimefariki, naweza kuwa ndani ya mwili watu wakasema nimefufuka. Hebu sema maneno haya, sema naweza kuwa nje ya mwili, naweza kuwa ndani ya mwili. Yaani wewe kuwa nje ya mwili hakukufanyi kuwa mtu minus. Yaani wewe kuwa nje ya mwili hakukufanyi kuwa mtu kasorobo.